Kitabu cha Zaburi 125 mstari wa 4. Zaburi 125 mstari wa 4. E Bwana, watende mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Baba Mtakatifu, yabariki maneno yako, wabariki watu wako, na utukufu wako mwingi pate kuwafunika katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Tukae. Nirudie tena kusoma mstari ule. E Bwana, watendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Narudia tena kwa mara ya tatu. E Bwana, watendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Narudia kwa mara ya mwisho. E Bwana, watendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Kichwa cha mahubiri yangu, mtu mwema na mnyofu wa moyo. Mtu mwema na mnyofu wa moyo. Mtu mwema na mnyofu wa moyo. Pointi namba 1, hatatikisika. Mtu mwema na mnyofu wa moyo. Pointi namba 1, pointi ya kwanza au dondoo ya kwanza, hatatikisika. Tuko wote wapendwa, mtu mwema na mnyofu wa moyo. Dondoo ya pili, ulinzi wa Mungu usio wa kawaida utakuwa pamoja naye. Ulinzi wa Mungu usio wa kawaida utakuwa pamoja naye. Mtu mwema na mnyofu wa moyo, ulinzi wa Mungu usio wa kawaida utakuwa pamoja naye. Dondoo ya tatu, mtu mwema na mnyofu wa moyo, fimbo ya udhalimu haitakaa juu yake hata siku moja. Fimbo ya udhalimu haitakaa juu yake hata siku moja. Mtu mwema na mnyofu wa moyo. Jina la Bwana ibarikiwe. Tuko wote watakatifu. Hata nikisema nimemaliza ujumbe, kwani hiyo si imeeleweka vizuri? Kwani kuna mtu hajaelewa hapa mpaka dakika hii? Hata nikisema jamani twendeni sasa nyumbani, utasema nimeingia mwenyewe, nimetoka empty kabisa, tupu tupu tupu. Basi utakuwa na pepo. Utakuwa na nini? Na pepo. Na wenye pepo tunawafungua kwa jina la Yesu. Jina la Bwana ibarikiwe. Kitabu cha Zaburi ni kitabu kizuri sana. Kizuri sana. Kwa sababu kinaeleza mambo mengi mazuri. Ni kitabu ambacho kimebeba maisha ya ibada ya mtu binafsi na ushirika mtakatifu. Kitabu cha Zaburi kimebeba maisha ya ibada, ibada, ibada. Ukitaka kuwa mwimbaji mzuri, tafuna Zaburi. Ukitaka kuwa muombaji mzuri, tafuna Zaburi. Ukitaka kuwa mshindi juu ya maadui wote, tafuna Zaburi. Ukitaka ile neema isiyo ya kawaida ya Mungu Baba, ile hekima ya Mungu, maarifa, tafuna Zaburi. Unakuwa kama ng'ombe porini kwenye nyasi wanavyopura nyasi. Wafugaji wanapotoa ng'ombe zizini, wanapeleka huko machungani huko, kila ng'ombe inakuwa bize, inapura nyasi. Tafuna Zaburi, pura. Unapura asubuhi, unapura mchana, usiku wa manane unaamka Unapura zaburi hii, alafu usingizi unapaa, unabaki na zaburi. Unakuwa Mkristo mzuri sana wa kutamanika kweli kweli. Jina la Bwana ibarikiwe. Kama umeona sema amina kubwa. Sitatoka mbali na hii zaburi hapa niliyosoma, mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Sitatoka mbali hapa. Nimesoma tu pale ambapo napataka sana. Bwana, watendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Nimesema mtu mwema na mnyofu wa moyo hatatikisika. Ule mstari wa kwanza umebeba hiyo pointi. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Kama mlima Sayuni. Wamtumainio Bwana kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika bali wakaa milele. Hautatikisika bali wakaa milele. Haya magorofa marefu yanayojengwa marefu, wanaanzia chini sana, chini sana, kwa hiyo linakwenda juu. Kwa hiyo upepo, upepo, upepo mkali hauwezi kulitikisa. Labda limekutana na mtu wa kuchakachua material, huyo ndiye sasa gorofa lake tutaliona. Upepo unapiga, radi, ngurumo, basi kreki kila mahali, basi linaporomoka. Lakini lililojengwa na mtu mwenye kuzingatia viwango halitikisiki kwa upepo wa kisulisuli, haliwezi kutikisika, kwani limewekwa imara toka chini. Hiyo nguzo hapo, hiyo moja tu hapo, imetoka mbali hiyo hapo. Hata wanaume walioshiba wangapi waitikise hiyo? Haiwezekani, kwani ni imara, imewekwa vizuri kuanzia chini, nondo, simenti, kokoto, vitu, maji hapo ni imara, huwezi kutikisa. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Mtu mwema na mnyofu wa moyo haondoi macho yake mbele za Bwana, haondoi macho yake ili usitikisike. Macho yako, mawazo yako, fikra zako, maneno ya kinywa chako, lazima ujisimike macho yako kwa huyu Jehova aliyeumba mbingu na nchi. Macho yako yanamwelekea Bwana nyakati zote, hauwezi kutikisika. Vitu vya kutikisa mtu vipo, pepo zipo kila mahali, majaribu yapo kila kona, misiba ipo kila kona, lakini wanaomtumaini Bwana, wanaoelekeza macho yao mbele za Bwana, wanaojisimika ndani ya sheria ya Bwana, hawezi kutikisika na hawezi kutikiswa na kitu chochote au mtu yeyote. Haiwezekani. Nasema hivi, haiwezekani. Sasa hivi tuna watu ambao ni aibu, anahama mtaa mmoja anakwenda mtaa mwingine, anasema hii nyumba hii ina wachawi. Akili hizo mbovu hizo. Yaani unadhihirisha ubovu mkubwa sana ulionao. Hii nyumba nahama, kuna wachawi hapa. Mama mwenye nyumba mchawi, baba mwenye nyumba mchawi. Mtaa huu nuksi, mtu anahama ana memba gani? Yaani mimi Nikijua wewe ndivyo unavyofanya hivyo, namwambia Bwana, naomba kule Mbagala nako kwenda akutane na wachawi watano. Yaani nikikujua tu mimi, hayo ndio maombi yangu. Bwana kule anakohamia kule aseme laiti nisingeondoka Msisiri. Mungu hataki Wakristo walio dhaifu. Mungu anataka watu walio hodari, watu wasiotikiswa na kitu chochote, wala mtu yeyote, wala mazingira yoyote. Huyo mtu awe wewe hapo. Mtu anaacha kwaya, anaacha praise team, anasema pale watu pale wako kinyume na mimi, eti anaacha praise team. Waache wao, wewe ubaki. Usikubali kukaa mkao wa kutikiswa. Kaa mkao wa kutikisa. Na ukijua mtu fulani ananitikisa, anakutikisa, anakutikisa kwenye ulimwengu wa roho, mwambie nitikise tena, nitikise tena, nitikise tena. Kwenye ulimwengu wa roho jikabidhi kwake akutikise tena. Jina la Bwana ibarikiwe. Wangapi mnanielewa? Unatikiswa. Huyu Yesu tuliye naye huyu. Unajua anampenda Yesu. Yesu wakati anatafutwa na wale maaskari wamebeba mienge, wamebeba, kuna mahali wanapishana naye, wao wasijue kwamba ni Yesu. Lakini siku moja akakutana nao, anauliza mnamtafuta nani? Wanasema Yesu. Yesu anawaambia ndio mimi hapa, nikamateni. Wote walipiga chali. Sasa mtu anayekaa kwenye kanuni hizi hapa mbele ya adui, mbele ya adui, na kuambia hivi kwenye ulimwengu wa roho, mwambie ndio mimi hapa, nikamate tena. Lazima apige chali, hawezi kusimama mbele yako. Kwa nini? Sisi tumebeba chapa zake Kristo. Sisi tumebeba utukufu wa Mungu Baba, hatuko wenyewe. Lakini lazima umtumaini Bwana, uelekeze macho yako mbele za nani? Mbele za Bwana. Mwambie jirani yako usitikiswe na kitu chochote. Mwambie wala usitikiswe na mtu. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Na kazi kubwa, zingatia sana kuwa mtu mwema na mnyofu wa moyo. Yaani hapo upazingatie sana. Kuwa mtu mwema na mnyofu wa moyo. Alafu ujidhibitishe mwenyewe. Sio kwa kiburi, hapana. Kwa kicho mbele za Bwana. Unajidhibitisha mwenyewe. Kama mtu anavyojitazama kwenye kioo akajiona sasa naweza nikatoka, kisha akatoka. Kama hajaweka vizuri mavazi yake, anayaweka vizuri, asitie aibu mbele ya watu. Akishajidhibitisha anatoka mbele ya watu. Na wewe ujidhibitishe mwenyewe kwamba wewe ni mtu mwema na mnyofu wa moyo. Wako wapi leo watu wanaojidhibitisha kwamba ni wanyofu wa moyo? Wako wapi? Kwa sababu maneno ya uongo yamejaa kinywani mwako wewe. Uongo umejaa kinywani mwako. Kuna vitu sita anavyochukia Bwana na viko saba. Kati ya hivyo ni pamoja na uongo, ulimi wa uongo. Sasa tunao watu wengi sana, wengi ndani ya kanisa ni waongo kupita kawaida. Ulimi wa uongo Weka kando. Ujithibitishe kwamba wewe ni mnyofu mbele za Bwana. Na mkeo ajue hivyo kwamba ni mnyofu, na mmeo ajue kwamba ni mnyofu, na watoto wako uliozaa wajue kwamba ni mnyofu, na majirani wajue kwamba ni mnyofu. Watu wanaokuzunguka, wanaokufahamu vizuri pale kazini wajue kwamba wewe ni mnyofu. Mtu mnyofu ni mtu mtakatifu mbele za Bwana. Mtu mtakatifu mbele za Bwana. Mtu mtakatifu. Huyo ndiye mtu mnyofu. Watu wote wajue kila mahali unapokuwepo, kwenye biashara, watu wote wajue wewe ni mnyofu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtu mwema. Hapo ujithibitishe. Kama umenua sema amina kubwa, hutatikisika. Mwambie jirani yako, ukizingatia hayo hutatikisika. Mwambie tena, hutatikisika. Pointi namba 2. Mtu mwema na mnyofu wa moyo, ulinzi wa Mungu usio wa kawaida utakuwa pamoja naye. Ulinzi wa Mungu usio wa kawaida utakuwa pamoja naye. Ulinzi wa Mungu usio wa kawaida. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ule mstari wa pili, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Sasa kama wewe unafahamu nimezungukwa na Mungu, una wasiwasi gani? Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Mashaka ya nini? Serikali yetu ina jeshi la polisi. Jeshi la polisi kazi yao kubwa kubwa ni usalama wa raia na mali zao. Ndio kazi kubwa ya jeshi la polisi, usalama wa raia na mali zao. Na ndio maana mara kwa mara wanazunguka usiku, doria kila kona, doria. Japo kati ya hao kuna ambao ni feki, kati ya hao kuna wenye hitilafu. Na mimi nimekutana nao waomba rushwa. Nimeshakutana nao maaskari wanaomba rushwa. Majibu nao hapa najua mwenyewe. Majibu nao hapa wale jamaa najuaga mwenyewe, hapa siwezi kusema. Wale jamaa wale, na nikukutana nao wale, tunajua, tunaelewana. Waomba rushwa. Usalama wa raia na mali zao ndio kazi ya jeshi la polisi. Sasa kama wao wanazunguka kila mahali kwa ajili ya raia, Biblia hii hapa inasema kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Yaani ulinzi wa nchi yetu tunasema uko vizuri kwa sehemu, kwa asilimia kadhaa, lakini ulinzi wa Mungu ni zaidi ya ulinzi wao wote. Kama kuna jeshi la polisi kwenye mataifa, kwenye nchi, kwenye serikali, basi kuna jeshi la mbinguni ambalo lipo kwa ajili ya watakatifu. Na hilo jeshi la mbinguni, hapo utamkuta Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu na malaika wa Bwana. Hilo ndio jeshi la mbinguni kwa ajili ya kuwalinda watakatifu. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, kinachozungumzwa hapo, neno kuzunguka ni ulinzi. Ulinzi wa Mungu usio wa kawaida kwenye maisha yako, mali zako, familia, kila kitu. Ulinzi wa Mungu, jeshi la mbinguni.
Mwambie jirani yako, jeshi la mbinguni linakulinda wewe. Mwambie tena, jeshi la mbinguni linakulinda wewe. Mwambie usiwe na wasiwasi, jeshi la mbinguni limekuatamia wewe. Ukisoma kitabu cha Yohana 14:23, mtu akinipenda atashika maneno yangu. Yesu huyo anasema mtu akinipenda atashika maneno yangu. Alafu anasema nasi tutakuja. Kwanza anasema na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja na kufanya makao ndani yake, nasi tutakuja. Yaani unatakiwa kuliamini neno la Mungu kama lilivyo. Mungu Baba atakuja, Mungu Mwana atakuja, Roho Mtakatifu atakuja, malaika wa Bwana watakuja, watafanya makao ndani yako. Lakini mtu akinipenda na kushika maneno yangu. Kama we ni mnyofu wa moyo, kumpenda Bwana kwako hakuna shida. Yaani huoni shida kuyashika maneno haya ya Bwana haya, wewe hupati shida. Kuyashika haya, mtu mnyofu wa moyo kushika haya wala huoni shida. Kumpenda Bwana wala huoni shida. Na upendo ni matendo. Lazima udhihirishe matendo. Matendo ya maombi, maisha ya maombi, maisha ya ibada, maisha ya utoaji, maisha ya uaminifu mbele za Bwana mpaka kwenye mafungu ya 10. Upendo ni matendo. Dhihirisha matendo. Mwambie jirani yako, dhihirisha matendo kila siku. Mtu mmoja, watu wawili nawafahamu, Mungu aliwabariki sana, wakawa waaminifu sana. Walikuwa biashara shirika, kutoa mafungu ya 10, waaminifu sana mwanzoni. Wanapata milioni 1, wanatoa mafungu ya 10. Wanapata milioni 5, wanatoa mafungu ya 10. Walipofika kwenye milioni 100, milioni 200, milioni 300, wakaanza mafungu ya 10 yalikuwa agano la kale. Ukawa mjadala mbaya sana ndani ya wafanyakazi hao. Mmoja alimpenda sana Bwana, akawaambia hivi, kinara chenu kinawaka sana, lakini kinakwenda kuzimika. Mimi bila kujua, na mimi nikawaita ofisini, nikawaambia nakwenda kufilisika. Huyu aliyewaambia kinara chenu kimewaka sana, kinakwenda kuzimika, aliniambia juzi nikitoka Dodoma, hawa jamaa wamefilisika miaka 10 iliyopita. Akanipa vitu vya kina sana juu ya hawa watu. Kwenye milioni 200. Wakasema fungu lake la 10 halijambo. Hey, unafikiri mchezo ni mpaka uokokage vizuri. Milioni 200 fungu la 10 shilingi ngapi? Milioni 20. Mwambie jirani yako mpaka uokoke vizuri wewe. Ha jamaa, nazungumzia hivi, ulinzi wa Mungu ili uwe nao usio wa kawaida. Dhihirisha upendo wa matendo. Hivi hawa jamaa hivi ninavyoongea wamefilisika vibaya sana, hata baskeli hawana.
Hata baskeli hawana. Nazungumzia mtu mwema na mnyofu. Mungu anapokupeleka juu sana, ndio unatakiwa uongeze umakini sana. Kwa kadiri unavyopaa kama tai, ndivyo unatakiwa kunyenyekea sana chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili azidi kukufanya upae kama tai. Jina la Bwana ibarikiwe. Mwambie jirani yako uwe makini. Na kwa kadiri unavyokwenda juu sana, ndio unatakiwa kujivika sasa unyenyekevu, sio mbele za Mungu tu, mbele za wanadamu ambao wamekuzunguka. Usidharau mtu, uwe mtu mwema. Na zaidi sana hapo ndio unatafuta yuko wapi aliye maskini, ili nimuinue, nimpandishe awe juu. Unadhihirisha wema katikati ya watu. Hapo hautatikisika. Hapo ulinzi wa Bwana usio wa kawaida utakuatamia. Nimesema jeshi la mbinguni ambalo limekuatamia wewe, Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu na malaika wa Bwana. Kitabu cha Zaburi 34 mstari ule wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo, hufanya kituo na kuwazungukia watu wake, hufanya kituo. Malaika wa Bwana. Dada mmoja alifungua biashara mahali, ikawa haileti matokeo mazuri. Mwaka haileti matokeo mazuri. Akanikaribisha kwenye ile biashara, nikafanya maombezi pale. Nikaweka mikono kwenye lango, kwenye bidhaa, nikakemea kila roho chafu, kila roho chafu. Alafu damu ya Yesu na huduma ya malaika ikasema ifanye kazi mahali hapa kuvuta wateja. Ndani ya wiki hiyo alinipigia simu, asema, mchungaji, wateja wanaingia hapa, wanamiminika hapa kwenye biashara. Alafu anamuuliza, kwani hii biashara ilikuwa hapa siku zote? Anamwambia, mbona niko hapa zaidi ya mwaka? Anamwambia, mbona tunapita hapa siku zote hatuioni? Kama kuna jeshi la Bwana, fahamu hata kwa shetani kuna jeshi la mapepo. Jeshi la mapepo likiwekwa, likikaa kwenye biashara, biashara haionekani machoni pa watu. Jeshi la mapepo likishaondolewa tu, malaika wa Bwana anakuwepo hapo. Kila mteja anayepita hapo anatamani kuingia hapo. Hapo biashara inavuta watu kama sumaku inavyovuta chuma. Maisha ulionayo wewe hapo, biashara ulionayo, malaika wa Bwana afanye kituo kwenye nyumba yako, kwenye biashara, kwenye ofisi, kwenye mifugo. Malaika wa Bwana afanye kituo hapo. Hebu inua mikono miwili juu. Sema, jeshi la mbinguni lifanye kituo kwenye maeneo yote ya maisha yangu. Piga Yesu makofi. Ulinzi huu usio wa kawaida. Mwambie jirani yako unalindwa kwa namna isiyo ya kawaida. Mwambie tena, ulinzi ulio nao sio wa kawaida. Amwambie tena, ulinzi ulio nao sio wa kawaida. Nilienda kuzika Ni mwezi uliopita Same mjini pale, ndugu yangu alifariki pale. Kapata kibali kwa askofu kwenda kuzika pale. Kuna ndugu zangu hawakutaka tusalimiane. Hawakutaka kabisa. Hawakutaka. Alafu mmoja tuliporudi Dar es Salaam akanipigia simu. Kwa nini mtu fulani? Kumbe aliona hakutaka msalimiane. Nikamwambia mimi naye tunajuana kwenye ulimwengu wa roho. Ulinzi tulionao sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Nipita eneo la Mzee Masawe, nishawahi kutoa ushuhuda eneo la Mzee Masawe pale. Napita naingia ndani, dada mmoja huko mzuri sana mweupe amekaa kwenye corridor. Nikaingia ndani, nipopataka, nikamaliza, nipotoka namkuta pale pale. Naingia kwenye gari, akasema samahani kaka. Nikamsikiliza, nikarudi kumsikiliza. Akaniambia, kwa nini ulipokuwa unapita hapa tu nikasikia harufu ya mauti? Nikamwambia ni kweli. Nikamwambia mimi nimebeba harufu kuu mbili. Nikamwambia nimebeba mbili. Harufu ya mauti iletayo mauti kwa nguvu za giza, kwa mapepo, na harufu ya uzima iletayo uzima katikati ya watakatifu. Nilipomaliza kuongea hivyo, dada alianguka chini akapiga kelele. Nikawa na dili ya kutoa pepo. Lazima tutoe pepo kwa watu, maana hatuko wenyewe, tuko na Jehova Mungu Baba, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na malaika wa Bwana. Mwambie jirani yako hauko mwenyewe wewe. Mwambie jiamini sana. Mwambie kuanzia leo usihame pale mtaani. Mwambie labda ujenge kwako tu. Piga Yesu makofi. Sisi sio wa kawaida. Watu wanaweza wakakuona pesa huna. Wanaweza wakakuona shule hujaenda kabisa. Lakini nisikilize, una vitu vya mbinguni vya thamani. Wewe sio wa kawaida. Jina la Bwana ibarikiwe. Si pointi namba 3 unaikumbuka? Ukiwa mtu mwema na mnyofu, fimbo ya udhalimu haiwezi kukaa juu yako hata siku moja. Hii nitaiongea kwa kina sana siku ya Jumatano. Fimbo ya udhalimu haiwezi kukaa juu yako hata siku moja. Hata siku moja. Fimbo ya udhalimu ilikaa kwa mwanamke mmoja. Fimbo ya udhalimu maana yake nini? Ni silaha za maadui kwa ajili ya kukutesa wewe na kukudhoofisha kiroho, kiafya, kiuchumi na kila kitu. Yaani mkakati wa fimbo ya udhalimu ni kukudhoofisha kwenye maeneo yako yote. Muda hauruhusu. Hapa nitakaa vizuri Jumatano. Yule mwanamke aliwekewa fimbo ya udhalimu. Alafu nikafahamu aliyemwekea. Alikuwa naye nyumbani kwake. Nikamwambia muondoe. Muondoe. Alafu akamuondoa. Alipomuondoa akaja ofisini akasema nimemuondoa. Nikaweka mikono juu yake nikamwombea. Yule mwanamke alikuwa na teso la muda mrefu, tumbo, muda mrefu. Nilipomwombea akaenda nyumbani. Akasikia kwenda haja kubwa. Anasema alikaa hapo, hajawahi kukaa hapo kwa muda mrefu kama alivyokaa. Akajiuliza, mbona simalizi? Baada ya muda Ndio akamaliza. Alipomaliza anaangalia kilichokuwa kinatoka kwenye tumbo yake, ndefu, kamba ndefu kubwa hii ya Manila imefungwa mafundo mangapi? Matatu. Ndio ilikuwa inamtesa miaka yote. Fimbo ya udhalimu ipo na ipo kwa ajili ya watakatifu. Adui amelenga kuharibu watakatifu, lakini ukishatulia hapa kwa mtu mwema mnyofu wa moyo, hapa pa muhimu sana. Kamba ndefu mani, wangapi mnafahamu kamba Manila? Yaani mwanamke hata kama hajui kupika, umechanganyikiwa vipi, lazima utaiona, lazima utaona. Na wanawake wanajua kupembua, mbona hiyo huwezi? Lakini kuna mtu aliyekuwa anakaa naye ndani akaweka hapa kwenye tumbo, ikamtesa kwa muda mrefu. Lakini wakati mtimilifu ukafika, fimbo ya udhalimu kuondoka ndani yake, na mpaka hivi ninavyoongea yule mwanamke hana hata chembe ya maumivu ya tumbo tangu siku hiyo. Kwa nini? Fimbo ya udhalimu imeshaondoka kwenye mwili wake. Sasa hivi akipiga simu kwa ule mtu, kwa sababu ni wa karibu sana naye, akipiga hivi hapokei. Akipiga hapokei. Na ni wa karibu sana naye, hapokei. Fimbo ya udhalimu. Nisikilize vizuri. Ukikaa vizuri na huyu Mungu aliumba mbingu na nchi, fimbo ya udhalimu, majeshi ya pepo wabaya, nguvu zote za giza hazikuwezi wewe na wanao, wewe na biashara, wewe na mipango yako, havikuwezi. Kazi yako ni moja tu, mtu mwema na mnyofu wa moyo. Simama mahali ulipo. Hapo ndo unatakiwa ukae hapo, usiondoke. Mtu mwema na mnyofu wa moyo. Nakwenda kukuombea ulinzi wa Mungu, na huo ulinzi wa Mungu, kama umebeba fimbo ya udhalimu, sasa hivi inakwenda kuharibika. Unahitaji ulinzi wa Mungu. Njoo hapa mbele. Kwenda kukuombea kwa dakika chache tu. Ulinzi wa Mungu. Na nitakwenda kuomba ulinzi wa Mungu pia kwa familia yako na kwenye biashara. Biashara na uchumi, ulinzi wa Mungu. Unahitaji sana. Huduma ya malaika itende kazi kwenye maisha yako. Jeshi la mbinguni nahitajika sana kwako. Ulinzi wa Mungu. Ulinzi wa Mungu usio wa kawaida. Jeshi la mbinguni. Fumba macho yako na kwenda kukuombea sasa. Kama fimbo ya udhalimu imekaa kwako, fimbo ya udhalimu inaweza ukawa ugonjwa kutoka kwa adui. Kama ule mwanamke tumbo lile kuuma, madaktari wametibia, imeshindikana. Ilikuwa fimbo ya udhalimu. Inaweza kuwa ugonjwa usiotibika, adui ameweka hapo. Na hata kama ni ugonjwa mwingine unaotokana na mazingira, hata huo nao waondoka kabisa. Na kama uko hapa hujawahi kuokoka hata siku moja, unataka kupokea wokovu, nyosha mkono wako juu. Hujawahi kuokoka, unataka kuokoka sasa hivi. Maana mambo haya yanakuwa halisi kwa mtu aliyeokoka na akadumu kuwa mwema na mnyofu. Hujawahi kuokoka, nyosha mkono juu. Na kwenda kukuombea we mwenye teso, we mwenye msiba, Mungu akutendee muujiza sasa hivi. Fumba macho yako, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nimesimama mbele zako, naomba unisaidie ili nyakati zote Na siku zote niwe mtu mwema na mnyofu wa moyo, niwe mtakatifu kwenye maeneo yangu yote ya maisha, niwe mtakatifu. Na kuomba Bwana Yesu unipake mafuta, na kama milima inavyozunguka Yerusalemu, Bwana nizunguke sasa, Bwana nizunguke sasa, Bwana nizunguke sasa. Ninakataa fimbo ya udhalimu kwenye mwili wangu, kwenye familia yangu. Ninaikataa fimbo ya udhalimu kwenye biashara zangu katika jina la Yesu. Ninakataa fimbo ya udhalimu kwenye mipango yangu. Kuanzia sasa ninaikemea hiyo fimbo ya udhalimu. Ninakataa majeshi yote ya pepo wachafu, nguvu za giza ninazikataa katika jina la Yesu. Ninayakataa magonjwa yote kwenye mwili wangu yaondoke sasa katika jina la Yesu. Ninaizima mishale yote yenye moto ya mwovu shetani, ninaizima kwa damu ya Yesu. E Bwana, naomba sasa nguvu zako ndani yangu, uweza wako ndani yangu, mamlaka yako ndani yangu. E Bwana, niatamie kwa mbawa zako. Kuanzia sasa mimi ni mshindi. Kuanzia sasa magonjwa yote ninayakataa, umaskini wote ninaukataa, ndoto mbaya ninazikataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuomba Yesu, achilia kwangu nguvu za Roho, Roho Mtakatifu aje juu yangu na kunikalia kama kivuli. Napokea nguvu za Roho, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Endelea kumshukuru Bwana sasa. Wakati watumishi tunakuombea. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mfalme wa falme, Bwana majeshi. Tazama wanawake na wanaume tunawainua mbele zako Bwana, kwa mamlaka ulionipa. Ninakemea fimbo ya udhalimu juu ya miili yao. Ninakemea fimbo ya udhalimu kwenye ndoa zao. Ninakemea fimbo ya udhalimu kwenye familia zao. Ninakemea hiyo fimbo ya udhalimu na iondoa ndani ya tumbo lako, isikae tena. Fimbo ya udhalimu ninaiondoa kwenye figo zako, ninaiondoa kwenye tumbo la uzazi, naondoa fimbo ya udhalimu. Nguvu za giza nazikemea, nguvu za giza nazikemea, naziondoa kwenye mwili wako, kwenye biashara, kwenye ajira. Nakemea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu ya kuponya itembee kwenye tumbo lako, na huduma ya malaika itende kazi kwenye maisha yako. Huduma ya malaika itende kazi kwenye njia zako zote. Naachilia huduma ya malaika kwenye njia zako zote, kila mahali unapokwenda, huduma ya malaika pale nyumbani. Naachilia huduma ya malaika. Pokea huduma ya malaika pale kwenye biashara. Naachilia malaika wa Bwana wafanye kituo pale kwenye biashara, pale kwenye ajira, pale kwenye mifugo. Naachilia huduma ya malaika. Pokea, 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 pokea. Kuanzia sasa tembea kwa ujasiri, magonjwa hayapo tena. Nakemea roho ya uchawi na uchawi wote ulioachiliwa Kwenye maisha yako na kwa watoto wako. Nakemea uchawi wote, ninauhukumu uchawi wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana. Inua mikono yako juu, pokea ulinzi wa Bwana usio wa kawaida. Kuanzia sasa naachilia kwako ulinzi wa Bwana usio wa kawaida, kama milima inavyozunguka Yerusalemu. Bwana akuzunguke, Bwana azunguke watoto wako na ndoa yako, Bwana azunguke biashara yako na ajira yako, Bwana izunguke mifugo yako yote, Bwana ayatamie. Pokea kwa neno la Bwana. Endelea kumshukuru Bwana. Bwana amekutendea, endelea kumshukuru. Endelea kumshukuru.
Bwana. Shukuru Bwana. Shukuru Bwana amekutembelea. Shukuru Bwana amekutembelea. Ile fimbo ya udhalimu imeondoka. Shukuru Bwana amekutembelea. Ile fimbo ya udhalimu haitakaa juu yako tena. Yale mateso hayatarudia tena. Yale mateso hayatarudia tena. Ikiwa unaamini pamoja na mhubiri, basi tukuze Bwana, tukuze Bwana, tukuze Bwana. Shukuru Bwana aliyekutembelea maisha yako, aliyetembelea maisha yako. Kwa jina la Yesu, Bwana tunakushukuru. Bwana tunakutukuza. Bwana tunaliinua jina lako. Wewe ni mzuri Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa kuyatembelea maisha yetu. Asante Bwana kwa kuyatembelea maisha yetu. Asante kwa uponyaji wako. Asante kwa nguvu zako. Shangilie Bwana, pigie Bwana makofi mengi. Asante Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu. Tunakushukuru Bwana kwa kututembelea kipekee siku ya leo. Asante Bwana wa majeshi, maana Bwana utatusaidia kutembea katika unyofu, ili Bwana tukuone wewe ukitutetea katika maeneo yote ya maisha yetu. Bwana, ninaomba Bwana mbarikie mtumishi wako na uendelee Bwana kumtumia kama chombo chako ndani ya nyumba yako na katika ufalme wako. E Bwana Mungu wa mbingu na nchi, na wakabidhi watu wako sasa utakapoondoka mahali hapa Bwana, uweza wako uende pamoja nao, ulinzi wako uende pamoja nao, tukufu wako Bwana wafunike watu wako, ukawatendee mema walio wema, watendee wema, watendee mema watu wako Bwana. Onekana kuwa ni Mungu mwenye nguvu kwa hao watu ambao wamekuelekezea mioyo yao. Na kushukuru kwa sababu utafanya hivyo Bwana kwa kanisa lako hili. Ndivyo ambavyo nawabarikia watu wako sasa katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Na kila mmoja sema amen. Pigie Bwana makofi mengi. Tumemaliza ibada yetu. Kama umekuja na fedha yako ya ujenzi, tafadhali onana na wahusika wanaokusanya ujenzi. Wale washirika walio chini ya uzee wa Paul Michael Tarimo, tafadhali baki hapa hapa, mbaki hapa hapa kwa ajili ya kukutana na mzee wenu. Mbaki hapa hapa ndani.